Bwana kikubwa, shukran sana kwa kuwa ambaye umechukua time yako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kuwa ambaye kila siku unachukua muda, unachukua nguvu nyingi kwa ajili ya kufuatilia katika matukio ambayo kila siku tunakusogezea katika channel yetu ya Gee Online, sehemu ambako kila siku story kali zina drop. Bana, siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli aliweza kutoa taarifa juu ya jamaa ambaye anafahamika kama MRISHO Gambo. Huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye siku ya jana uteuzi wake umetenguliwa na mpaka leo hii hakuna sababu maalum ya kwamba kwa nini rais aliamua kufanya hivyo, kwani katika barua ambayo ilitolewa Ikulu na kusainiwa na afisa mawasiliano ambaye anafahamika kama Gerson Msigwa haikueleza sababu za mkuu wa mkoa wa Arusha kutumbuliwa, bila kusahau kuna mkuu wa wilaya pia ambaye siku ya jana aliweza kuachishwa kazi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Lakini haikuishia hapo tu, kuna taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Twitter ambazo nimeona si vibaya nikazipitia nayo nikakusogezea ndani ya channel yetu hii hii, kwani lengo lako la kusubscribe kuhakikisha unazidaka hizi kali pindi ambapo na kusogezea. Bana, MRISHO Gambo alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa mstari wa mbele katika kupambana na janga la homa kali ya mapafu, na hii ilikuwa ni baada ya mgonjwa wa kwanza kabisa kupatikana katika mkoa wa Arusha ambaye alikuwa anafahamika kama Isabella Mwambamba tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2020. Kuanzia hapo MRISHO Gambo alihakikisha kwamba anapambana kwa hali na mali katika kuwaasa wakazi wa mkoa wa Arusha kupambana na janga hili la homa kali ya mapafu. Lakini kama tunaofahamu, baada ya siku kwenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja kutangaza mwenyewe na kusema ya kwamba kwa ukubwa janga hili limepungua, hivyo Watanzania wazidi kuchukua tahadhari kama kawaida, na Watanzania wakafurahishwa sana na kile ambacho alikizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, na kiukweli wengi wao walianza kuchukua tahadhari, walianza kuwalinda wawapendao kwa kufuatilia masharti ambayo kila siku walikuwa wanaelekezwa. Lakini bado inafu ni kwamba siku ya jana MRISHO Gambo katika kuitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku yake ya mwisho ilikuwa ni jana, siku ambayo barua rasmi kabisa ilitoka ya kwamba ametenguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ikuelezwa kwamba amepangwa sehemu nyingine, anasubirishwa tu, atasubiria uteuzi next time bana. Lakini haikuishia hapo tu, katika mitandao ya kijamii kama mtandao wa Facebook kuna taarifa ambazo zinasambaa kwa kasi ya kwamba MRISHO Gambo alikuwa katika jaribio la kujinyonga, taarifa ambazo zimesambaa kwa kasi na watu wengi walikuwa wakiuliza undani na ukweli wa taarifa hizo. Lakini mimi kikubwa ambacho nimeona, hata kama ulikutana nazo, nije nikupe majibu ya kile ambacho umekitazama bana. Taarifa hizo si za kweli, kwani nimejaribu kufuatilia baadhi ya mitandao ya kijamii, baadhi ya sehemu ambazo wanatoa taarifa za muhimu pindi zinapotokea, lakini sijakutana na taarifa kama hiyo ambayo inasambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii. Hivyo epuka taarifa hizo, sio za ukweli. Ndio maana nikaja kuzungumzia undani na ukweli kuhusiana na taarifa hizo. Wapo ambao wameandika makala nyingi sana kuhusiana na kutumbuliwa kwake. Nimeona hata katika mtandao wake wa Instagram, baada ya taarifa tu kutolewa, baadhi ya watu wengi walienda katika upande wa comments, wengine walimpa pole na huku wengine wakifurahia kitendo ambacho kimetokea, kitendo ambacho kweli kiliwashtua Watanzania wengi, kwani hawakutegemea moja ya vijana wachapakazi kama MRISHO Gambo angekuja kuachishwa kazi katika kipindi ambacho wanaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wa viongozi wa serikali, rais wa bunge pamoja na viongozi wa ngazi nyingine. Bana za chini chini zilikuwa zinasema kwamba MRISHO Gambo kwa upande wake pia kupitia CCM alikuwa anataka kugombea ubunge, lakini taarifa hizo kwa vile hajazizungumzia mwenyewe hazina uthibitisho, hazina undani. Nilichokisogezea ni hiki ambacho kinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na ndicho kifanya ni kukupa tu ukweli kwa taarifa ambazo ulikutana nazo kuanzia usiku ambako imetangazwa kwamba ametumbuliwa hadi kufikia asubuhi. Ni taarifa ambazo zilikuwa zina kick na kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii bana. Behind the mic, behind the mic ni the one and only ambaye nimekuja kwa ajili ya kukusogezea hili ambalo unapaswa kulifahamu kuhusiana na MRISHO Gambo, taarifa ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii. Mimi ninachokuomba zipuuzie, kama nilivyokuambia, taarifa hizo si za kweli, ndio maana nikakuelekea kama question mark ili kupata majibu ya kile ambacho ulikuwa unakiwaza. Behind the mic, behind the mic ni the one and only kama nilivyokuambia ama.